Twende Guantanamo Bay. Twende wapi? Pale ndo kuna majibu, na mwache ajieleze sana. Yes, anajiona Mwarabu wa Kariakoo. Twende pale. Twende pale. Na maisha kule yako juu. Hawatoboi.
Chebe, mambo vipi?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Nimeenda Zanzibar, nimerudi salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapokuwa kwenye chombo kama kile, alafu sehemu ambayo tunasema unatumia vyombo vya maji, kuna mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu mpaka anakufanya unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na unafika salama, na kila sababu ya kusema Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana. Yeah.
Nikupe pole pia ya kutovuka kwa kishindo.
Ni matokeo ndio mpira. Mpira umeamua. Umenielewa? Kama mimi Uchebe Yanga, wanachama, mashabiki, sidhani kama kuna mmoja wapo yeyote anaweza kakaa kalaumu sehemu yoyote. Wachezaji wamejitoa 100%, benchi la fundi limejitoa kwa mchango wake unavyotakiwa, lakini pia uongozi umehusika inavyotakiwa, lakini bado kama sisi mashabiki na wanachama na wakereketo wote wa Yanga tumejitoa ipasavyo, lakini bahati haikuwa upande wetu. Kwa hiyo so hatuwezi kulaumu mtu yeyote. Mimi nachoamini mpira ndio umeamua, na mpira siku zote ndivyo ulivyo na matokeo. Umenielewa? Vya kusema uangalie fulani anafanya nini na wewe ufanye nini, no. That is not football. Football inatakiwa ujipambanie mwenyewe. So makosa ambayo tunaweza kusema si wana Yanga tuliyakosea ni sehemu ndogo tu. Kusema tutengeneze sisi matokeo yetu bila kumwangalia mtu fulani, hiyo ingeweza kutusaidia, lakini mwisho wa siku tumekuja kuelewa kwamba mpira una unafiki.
Unafiki upi Uchebe?
Umenielewa? Mpira una unafiki. National Rally aliyecheza na Yanga ni tofauti National Rally aliyecheza na AS FAR Rabat. Yaani wale jamaa ndio unakuja kuelewa walikuwa na mipango mikakati ya kuiondoa Yanga kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Yanga inawezekana vile vikao vya Waarabu, sisi tulikuwa kwenye grupu ambalo lina Waarabu wangapi? Watatu. Mweusi nilikuwa peke yangu. Wewe ulitegemea watatu wanajadili nini? Ni sawa leo tungekuwa sisi weusi watatu, mweupe huyu tungemletea fiti na tumba katoke. Kwa hiyo tunasema tu tunajipanga kwa msimu ujao kwenda kufanya vizuri zaidi. Hili lililotokea yametokea, ndio mpira, lakini msimu ujao tutarejea tukiwa bora zaidi na tutaleta ushindani bora wa kutosha zaidi, tofauti na msimu huu tuliomaliza. Haya yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo.
Nguvu unazipeleka wapi sasa?
Sasa hivi tuliwaona Waarabu wa Kariakoo wakishangilia, wakilukaluka, utafikiri mende au Masai amepoteza mifugo. Tukawaambia asante. Tukawaambia asante. Hii safari tulioikosa, tuliokuwa tunahitaji sisi, inawarudia kwenu. Huu mzigo wa dhambi wa kubeba, huu mzigo wa msalaba atakayetakiwa kubeba ni nyinyi. Sasa tunaenda kugawa dozi. Yanga lengo letu ni kuwa mabingwa wa NBC Premier League, kuwa mabingwa wa FA, na kombe lolote ambalo Yanga tutawekwa, lazima sisi tuwe mabingwa. So tuna mchezo mitatu kabla ya kukutana na machi moja. Sasa tunataka tuambie huyu Cosmo hatumhofii sana, wala hayupo kwenye ramani yetu, hayupo kwenye mipango yetu. Umenielewa? Huyu atake sitake lazima afanyaje? Atoe dozi. So tunaenda kukabiliana na Namungo vizuri, tunaenda kupambana na JKT vizuri. Baada hapo machi moja. Kwa nini machi moja tumeipeleka Guantanamo Bay? Wengi mnajiuliza swali hilo la msingi. Why? Yanga ameamua Guantanamo Bay itumike dabi kwa sababu moja tu. Timu ya kwanza inayoongoza kwa renki ya CAF imechezea wapi? Guantanamo Bay. Timu ya pili ingekuwepo tungeipeleka Guantanamo Bay. Ya tatu pia ingepelekwa wapi? Ya nne ingepelekwa wapi? Ya tano nayo lazima ichezewe pale.
Vilabu 10 bora kwenye lengi za CAF lazima tuchezee wapi?
Guantanamo Bay.
Pale ndo tunataka tuambie hatoki mtu. Maana Guantanamo Bay, wale wote wanaojiona vigogo, wale wote wanaojiona vigogo kwenye lengi za CAF, tunataka tucheze nao Guantanamo Bay. Pale ndo sisi tunataka majibu ya maswali yetu yakajibiwe pale. Hatuna mjadala. Twende Guantanamo Bay. Twende wapi?
Guantanamo.
Pale ndo kuna majibu, na mwache ajieleze sana. Yes, anajiona Mwarabu wa Kariakoo. Twende pale. Twende pale. Na maisha kule yako juu. Hawatoboi.
Kwa namna ambavyo wanaona mafanikio ya kikosi chao kikizidi kuimarika siku baada ya siku,
Nani unaona Simba ni ile ile ya jana, ya juzi, ya leo. Yaani Simba leo hii kama umesoma shule zile za Sendi Kayumba kama si mimi yani. Umenielewa? Tulikuwa tukiitwa darasani, Uchebe Yanga unasema juzi, jana na leo. Attendance mwalimu alikuwa haiti hadi siku tatu. Akikuita unamwambia juzi, jana na leo, ndo Simba hiyo. Sio, umenielewa?
kwamba Simba ni ile ile
Simba ni ile ile, haijaibadilika.
Simba ya kina Libasse Gueye.
Sikiliza, nitajia wachezaji unaoona bora kwa Simba.
Anatajwa sana Anicet Oura, Libasse Gueye,
Mwingine? Mwingine?
anatajwa Loemba, mchezaji wa Jairut
Asante. Asante. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza hao wachezaji, umenielewa? Ili Simba uweze kujua sasa hivi Simba yuko kwenye mfumo bora. Yaani Simba yuko kwenye ushindani. Kwa hapa Tanzania lazima cheze na Yanga. Ndio Simba anaweza karudi kawaambia mashabiki na wanachama wao kwamba kweli Simba tumeimarisha. Simba sasa hivi iko bora. Na nataka nikukumbushe, Simba tumeipiga goli 5. Msimu uliofuata alipigwa 2-1, uongo kweli?
kabisa.
Akasema kuna wafadhali. Akaja akapigwa goli 1, akasema Simba ameimarika. Akaja akapigwa goli 1 tena, akasema bado tunaleta ushindani kwa Yanga, uongo kweli? Akaja akapigwa goli 2, Yanga anakuwa bingwa. Anapigwa goli ngapi?
2.
2. Simba akasemaje? Bado kuna makosa makubwa yanafanyika ndani ya usajili wao. Tukamrudisha tena, msimu unaanza, ngao ya jamii pale pale Benjamin Mkapa, tukampasua goli 1. Simba akasemaje? Yeye sasa hivi ameimarika. Simba sio kufungwa goli 1 na nani? Yaani Yanga tunasikitika kumfunga goli 1 Simba, wakati Simba anafanya sherehe ya kufungwa goli 1 na Yanga. Umeona utofauti wake hapo? Si umenielewa? Umeona tunavyotofautiana hapo? Ndio maana juzi Simba katolewa, yani kashinda mechi ya mwisho ambayo haina faida. Wameshangilia, vigoma vimepigwa na selfie wameomba kwa Mangungu. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Yaani mechi ambayo yani anashangilia, wanamtaja hadi Anicet Oura, wanamtaja Libasse Gueye Mbashanga, wanamtaja nani? Luemba, kwamba tumefanya usajili bora, na Mangungu anamuomba selfie. Nikasema haleluya. Kweli kipofu amekutana kipofu mwenzie. Kipofu mmoja amebuka mshindi, anajiona yeye ndo kila kitu. Unakuja kwa watu. Umenielewa? Mimi nawaambieni. So ameomba selfie na Mangungu pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wao na Stade Malien. Niambieni tarehe 1. Niambieni tarehe 1. Mimi nawaambieni. Tutaambizana tarehe 1. Selfie za Mangungu zipo au zimeshafutwa? Je, mchawi wa Simba ni nani? Tarehe 1 majibu. Mwezi wa 3. Tarehe 1. Labda wakataa waseme boti zimejaa. Wakijichanganya ndugu yangu, mimi nawaambieni. Na sisi ndio tumeamua. Na gari hili limewaka. Yaani sisi tuna hasira za kukosa robo finali. Hizi hasira tunamalizia nani? Simba.
Hapa hakuna kuficha, hakuna unafiki. Simba yeye hii raundi ya kwanza tunatakiwa tudhibitishie. Sisi Yanga natakiwa tuwe mabingwa. Hii raundi ya kwanza tuhitaji raundi ya pili. Hii raundi ya kwanza natakiwa tudhibitishie Yanga nani? Bingwa. Mpaka sasa hivi tumemwacha pointi 3, mbona msemi? Tumemwacha pointi 3. Michezo sawa. Nikimgonga tarehe 1 mwezi wa 3 nakuwa nimemwacha pointi ngapi?
6.
Na hapo sasa kuna mechi, ngoja sikiliza.
Na akikugonga na wewe atakuwa
Amgonge nani Simba? Simba kitokea, mimi nawaambieni ukweli hapa. Simba kitokea amemfunga Yanga au ametoa sare na Yanga, nitafutieni mashabiki maarufu wa Simba waje niwape mimi kila mshabiki milioni 1. Ikitokea Simba katoa sare na Yanga au kutoa amemfunga Yanga tarehe 1 mwezi wa 3, mashabiki wote wa Simba maarufu njoo waje kwangu UCHEBE Yanga na hapa milioni moja moja.
wanakusikia.
Wananisikia na niko hapa. Simba ni nani mbele ya Yanga? Umeelewa? Yanga amecheza na timu bora Afrika hii. Anatolewa, anakosa nafasi ya kwenda robo finali akiwa na pointi 8. Alafu unaenda kumleta kila kinyalagozi fulani ambaye yuko wa mwisho kwenye kundi, ana pointi 5 ambazo hazisaidii chochote. Umeelewa? Hata leo hii kuna lami hapo unapiga unachora mkaa tena kwenye lami alafu naambiwa tuonyeshe weusi wa mkaa. Ndio mechi iliyokuwa inachezwa juzi pale. Mechi iliyokuwa inachezwa Benjamin Mkapa. Leo unaenda kuifananisha na mechi ya Yanga ambayo imeenda kuonyesha mechi bora sana. Yanga wanakuja wanaizungumza Yanga mechi 5 na goli 2. Anafungaje goli 3 kwa nikamwambia Yanga hii achana nayo. Hayo maajabu Yanga alishafanya muda mrefu sana. Umenielewa? Wewe kama yeye anajiamini, nawaambieni ukweli. Uchebe Yanga. Haya machungu tulionayo tulioyapata dhidi ya kushindwa kuenda kuendelea na robo finali, tutakutana naye Mwarabu wa Kariakoo. Naambieni hapa tufichi. Mwarabu wa Kariakoo, hii tahadhari yako. Tumewasha taa nyekundu. Tumewasha taa nyekundu. Wa kuzima ni wewe. Msifikiri masiala. Msione kama wanayanga tumetulia. Msione kama tumekaa kimya mkatuona wa kawaida.
Shukrani sana Uchebe.